Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niwe miongoni mwa wabunge ambao wamepata fursa hii adhimu ya kuzungumza kuhusu azimio hili tunalolipitisha na ambalo tunakwenda kulipitisha, azimio ambalo limepata kuzungumzwa na Watanzania wengi sana huko nje. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuwaomba Watanzania kwamba shughuli ya leo tunaifanya kwa niaba yao kikatiba. Hofu waliokuwa nayo, na sisi mwanzoni tulikuwa na hofu hiyo, lakini baada ya kujiridhisha kwa kupitishwa na wataalamu wetu kwenye jambo hili, hofu yetu imeondoka. Na nataka niseme kuanzia sasa tutaendelea kuwapa elimu wenzetu walioko nje ya bunge hili, na tukitoka hapa tukirudi majimboni tutakwenda kuifanya kazi hiyo vizuri pia. Mheshimiwa Spika, makubaliano haya ya ujumla, sehemu zote ambazo Watanzania wana hofu tutakwenda kuzikazia zaidi kwenye mkataba mmoja mmoja kwenye miradi inayoenda kuingiwa. Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kuyashauri hayo ambayo wao wana hofu nayo, na sisi tunaona kwamba ni ya msingi, na kwamba serikali inapokwenda kuingia mkataba mmoja mmoja ikayakazie. Mambo hayo ni pamoja na mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali baada ya azimio hili kupita waende wakafanye valuation ya bandari yetu, bandari ya Dar es Salaam, na ambayo kwa kweli kwenye appendix 1 ndipo ambapo mwekezaji au wenzetu wamechagua kwamba tukashirikiane nao. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya valuation ya bandari ili tujue assets tulizonazo kwenye bandari yetu, tujue liabilities zilizopo kwenye bandari yetu, na kwa ujumla tujue mtaji wetu uliopo kwenye bandari yetu. Hii ni muhimu sana kufanyika kwa sababu tunakaribisha mwekezaji mwingine na anaondoka mwekezaji mwingine TICS aliyekuwepo pale. Kwa hiyo ni muhimu tukafanya valuation, tujue mtaji, lakini vile vile tujue future earnings, lakini vile vile tujue market value ya assets zetu. Ni muhimu sana jambo hili lifanyike. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kufanyika ni feasibility study. Tufanye feasibility study ya miradi yote ambayo tunafikiri kwamba au ambayo tutakwenda kukubaliana na mwekezaji anayekuja. Kabla ya kuingia mikataba naye tufanye feasibility study. Kwa nini nasema feasibility study? Feasibility study itatuambia kwamba katika bandari ambazo mwekezaji ameonyesha nia na katika maeneo ambayo mwekezaji ameonyesha nia, anatutoa pale kwa uwekezaji wake kutupeleka wapi. Kwa mfano, mpaka sasa bandari zote 86 zinazohudumiwa na TPA zinapokea meli 4686. Feasibility study itatuonyesha kwamba kwa uwekezaji anayeenda kufanya atatupeleka kwenye kupokea meli ngapi kutoka hapa tulipo. La pili, mpaka sasa tunapokea tani za mizigo milioni 20.709. Uwekezaji huu unaokuja, feasibility study itatuonyesha kwamba ukifanyika tutafikia level ipi. Katika hizo milioni 20 tani tunazopokea za mizigo, milioni 18 zote ni za bandari ya Dar es Salaam, ambalo ndio eneo kwa fedha ya kwanza mwekezaji ameonyesha interest. Jambo jingine, feasibility study ikatuonyeshe kwamba kutoka kwenye makontena 823, 823,404 ambao tunayapokea kwa sasa, uwekezaji huu utatupeleka kwenye makontena mangapi? Kwamba baada ya uwekezaji na baada ya bandari kwenda kwenye full swing, Tutakuwa na uwezo wa kupokea kontena ngapi? Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu wabunge wenzangu, hivi ndio vipimo ambavyo kwenye mikataba inayoenda kufanyika mbele lazima tuwe navyo, ili miaka kadhaa baadaye tuweze kujitathmini kwamba uwekezaji huu tunaopokea na tunaouridhia umetusaidia au umeturudisha nyuma. Mheshimiwa Spika, uwekezaji huu unaofanyika tukafanya feasibility study ili tujue kwa sasa tuna magari 298,200,300, 200,938 yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam. Tunatarajia mzigo uongezeke kwa uwekezaji unaokuja na magari yanayohudumiwa yaongezeke, ajira za Watanzania ziwepo na cheni yote ya uchumi ionekane kwa uwekezaji unaokuja. Mheshimiwa Spika, bandari yetu, na katika vitu kwa kweli ambavyo tunahamasika na tunakubaliana sote kwamba tunamhitaji mwekezaji, ni ili kuongeza mzigo ambao bandari inahudumia wa nchi jirani. Hivi sasa bandari yetu inahudumia mzigo kutoka nchi jirani tani milioni 7.8. Tunataraji baada ya uwekezaji kufanyika na mikataba tunayokwenda kuingia mmoja mmoja ikatuwezeshe kututoa hapa kwenye kupokea tani milioni 7 peke yake. Kwa maana ya mizigo ya Zambia iongezeke, mizigo ya Kongo ikaongezeke, mizigo ya Burundi ikaongezeke, mizigo ya Rwanda ikaongezeke, Malawi ikaongezeke, Uganda ikaongezeke na nchi nyingine kama vile Msumbiji, Sudani, Kenya, Komoro, Angola na Zimbabwe. Uwekezaji utusaidie kufika hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo hili watu wengi wamelizungumzia huko nje. Wapo waliolipotosha, lakini wapo waliokwenda mbali zaidi na kuzungumza yale ambayo ni hatari kwa umoja wa nchi yetu na mshikamano wa taifa letu. Nataka niwakumbushe, wakati nchi yetu ilipopita kipindi kikubwa cha COVID-19, wakati dunia yote ilikuwa imejifungia ndani haikuzalisha, Watanzania tulikuwa tunatembea mitaani na tulikuwa tunafanya shughuli zetu. Makamu wa rais wa nchi hii alikuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio alikuwa mshauri mkuu wa rais aliyekuwepo. Tulivuka salama na hatukumtilia mashaka kama ni Mtanzania au sio Mtanzania. Jambo hili hatupaswi kuliendekeza. Yanapokuja mambo ya msingi ya hoja, tutofautiane kwa hoja na si kwa kubaguana. Miaka miwili iliyopita, nawakumbusha Watanzania, miaka miwili iliyopita shughuli za kisiasa hazikuwa zinaruhusiwa kufanyika. Hapakuwa na mkutano wa chama cha siasa wala hapakuwa na press conference za kwenye vyombo vya habari. Ni rais huyu huyu ndo alikuja akafungua hiyo minyororo. Kwa nini wakati ule? Na wale alikuwa ni mambo ya kitaifa na ni mambo ya kikatiba kama ambavyo tunafanya hili la leo. Kwa nini wakati ule hamkuhoji kwamba huyu ni Mzanzibari amekuja kufungulia vyombo vya habari? Hivi ninavyozungumza, miaka miwili iliyopita kulikuwa na magazeti zaidi ya 4 yamefungiwa, online TVs, online media, karibu vyombo zaidi ya 40-30 vimefungiwa. Hivi ninavyozungumza ni rais huyu huyu aliyepo amefungulia vyombo vyote vilivyokuwa vimefungiwa.
Mheshimiwa Kwagilwa, kengele ilishagonga. Asante sana.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Spika. Na mpaka sasa,
Kila mtu ataomba. Mheshimiwa Kwagilwa, sekunde 30 malizia.
asante sana. Na mpaka sasa hakuna kesi mahakamani ya chombo chochote cha habari wala mwandishi wa habari. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.